Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirina li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuendeleza silsila yetu ya darsa ya tafsir ambayo tulikuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tumefasiri juzu amma kutoka Suratun Nas mpaka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Na katika darsa yetu ya leo biidhnillah tutakuwa na Suratut Tin. Suratut Tin, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kwa kauli ya takriban wanakaribia kuwa maulama wote wa tafsiri wanasema ni Makkiya, imeteremka katika mji wa Makka ama kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Bali al-Imam Ibn Atiya anatuambia la a'lamu fi dhalika khilafa, sijui khilafu yoyote kati ya maulama katika masala hayo. Yani hakuna khilafu, wote wanakubaliana kuwa ni sura iliyoteremka Makka. Ama al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan hakuihisabu Suratut Tin katika sura ambazo kwamba maulama wamekhtalifiana ndani yake na kusema wengine imeteremka Makka na wengine kusema Madina. Hakuhesabu katika sura zilizokhtalifianwa katika wapi imeteremka, kuonesha kuwa wamekubaliana kuwa imeteremshwa Makka. Isipokuwa al-Imam Al-Qurtubi anataja katika tafsiri yake akipokea kutoka kwa Qatada radhiallahu an kuwa sura kama hii imeteremshwa Madina ama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhamia mji wa Madina. Ni kauli ambayo kwamba ni shadh, haina nguvu. Kauli yenye nguvu ambayo kwamba ni ya karibia maulama wote ni kuwa sura kama hii imeteremshwa Madina. Katika mpangilio wa Al-Qur'an Al-Karim, kama tunavyojua Qur'ani ina sura 114. Katika mpangilio wa Al-Qur'an Al-Karim ni sura ya 95. Ama katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremshwa kama sura ya 28 baada ya Suratul Buruj na kabla ya Liilafi Quraish. Suratul Tin ni moja katika sura adhimu, na sura za Qur'ani zote ni adhimu ambazo kwamba zimebeba maana makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza kwa viapo, akaapa viapo sampuli nne. Akatuambia wattini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Viapo vinne ameanza navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiapo cha kwanza ameapa na tini, kisha cha pili akaapa na zaituni, kisha cha tatu akaapa na Turi Sinin, jabali la Tur, na kiapo cha nne akaapa na mji wa Makka, mji wenye amani. Kwa hivyo viapo kwa jumla ni vinne katika mwanzo wa sura kama hii. Swali ambalo kwamba litakuwa linawajilia wengi katika akili zao na vichwa vyao, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na tin na zaitun, ambapo ni matunda madogo sana. Tini ni tunda dogo, ambapo ukiangalia katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa viumbe vikubwa kama washamsi wa duhaha, Mwenyezi Mungu akiapa kwa jua. Sasa ukilinganisha jua na tini, tini ni dogo sana mbele ya jua. Hivi kuna hikma gani haswa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa taapa na kitu kidogo kama hichi? Tutalijua hilo biidhnillah katika darsa yetu hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na viapo vinne. Ameapa kwa tini na zaituni na Turi Sinin na mji wa Makka. Nini haswa kimekusudiwa katika vitu vinne hivi? Maulama wamekhtalifiana, kila mmoja ana muono wake. Kuna wale ambao kwamba wanasema vilivyokusudiwa ni hivyo vitu vyenyewe, tini yenyewe kama tunda, zaituni lenyewe kama tunda ama kama mmea, na vile vile jabali kama jabali la Sina, na vile vile Makka yenyewe. Wengine katika maulama wakasema amekusudiwa Mola wa tini, Rabbu tin na Rabbu zaitun, Mola wa tini na Mola wa zaituni na Mola wa jabali la Sina ama Turi Sina, na vile vile Mola wa mji wa Makka. Lakini vile vile katika akwali ambazo kwamba wamezitaja maulama wa tafsiri kuwa vilivyokusudiwa hapa ni sehemu zinazopatikana hizo vitu, yani sehemu inayopatikana tini na sehemu inayopatikana zaituni na sehemu inayopatikana jabali la Turi Sina na sehemu kunapopatikana mji wa Makka ama mji wenyewe ule wa Makka. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya akwali ambazo kwamba wamezitaja maulama katika kueleza vitu vinne hivi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo. Ukikiangalia kitu cha kwanza kabisa alichoanza nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tin. Akatuambia watin. Hii wau ni wawul qasam kama wanavyoiita maulama, wau ya kiapo. Na ndo maana baadhi ya maulama sura hii wakaita Surat Wattini, wakiwa wanaithibitisha ile wau katika jina la sura, ingawa na wengine wameita Suratu Tin bila ya wau, ikapewa jina tu la lile tunda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na tunda la tini, na tunda la tini ni moja katika matunda ambayo kwamba matamu, malaini, lepesi kulifungua, likiwa limeiva katikati huwa lina asali ambayo kwamba ni tamu sana, na ni tunda ambalo kwamba lina manfaa mingi kwa hakika. Wanataja wasomi kuwa hakuna tunda ambalo kwamba lina faida nyingi katika mwili wa mwanadamu, faida za kiafya, kama tunda hili la tini. Bali yasemekana ule mti ambao kwamba Sayyiduna Adam alayhi salam akiwa ndani ya pepo alikula katika waraka zake ulikuwa ni mti wa tin, kama wanavyotaja baadhi ya maulama katika baadhi ya akhbar. Na tunda kama hili ni katika matunda ya kipeponi ama yamefanana na matunda ya peponi, kama ilivyokuja katika hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliletewa chombo ambacho kwamba kina tini ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, lakini na kabla ya kula yeye akawalisha masahaba zake, yani akawapa masahaba zake wale na yeye akala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia masahaba zake, tunda hili linafanana na matunda ya peponi. Nini wajhu shaba? Kufanana kwenyewe kuko wapi kati ya tini na matunda ya peponi? Maulama wanatuambia ni kwa sababu tini hakutupwi kitu katika tunda hilo, yani unalila kutoka ganda lake ama gamba lake mpaka kiliomo ndani, na wala haina konde ya kutupa, hakutupwi kitu. Yani baadhi ya vyakula utaona ima ganda linatupwa kama ganda la ndizi, baadhi ya matunda afwan, ima litatupwa ganda ama itatupwa konde kwa mfano, ama koko iliyoko ndani kama koko la embe. Lakini tini linaliwa vile vile mwanzo mpaka mwisho, na lina faida nyingi za kiafya. Tini wanasema inasaidia kuongeza damu katika mwili, inaisaidia system hii ya digestive katika kukisaga chakula, lakini vile vile ni moja katika tiba za bawasiri, na imekuja katika baadhi ya hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye kwamba sumbuliwa na bawasiri, moja katika tiba zake ni kula tunda kama hili la tini, na kuna faida nyingi zisizokuwa na idadi ambazo kwamba wamezitaja matabibu, si sehemu yake hii. Lakini vile vile katika maajabu ya tunda kama hili, mti wake unatoa tunda kabla ya kutoa maua. Subhanallah, yani namna ulivyokuwa na saha, si kama wengine inatoa maua kisha ndio inatoa matunda. Hii kwanza inatoa tunda kisha inatoa maua. Yani ile ile khuluka aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza anatoa, anapeana, kisha ndio anaifikiria nafsi yake yeye. Na tunda kama hili la tini linapatikana sehemu mbalimbali, ingawa kwetu huku sio maarufu sana, lakini lipo, laweza kumea. Na hapa kwetu Al-Huda tunayo miti mitatu ya tini, na ni miti ambayo kwamba sio bakhili, yanatoa matunda kwa wingi. Na tini linaliwa baada ya kuiva, lakini na vile vile linaweza kukaushwa likawa ni mujaffaf, likaliwa wakati wowote katika mwaka. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nacho ni atini. Ama kitu cha pili ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nacho ni zaitun, azaitun. Zaitun ni tunda pia, ama unaweza kusema ni mmea ambao kwamba unatoa matunda madogo madogo. Ukiangalia katika shakli yake yanakaribia pengine zabibu, isipokuwa ni kubwa zaidi yake. Na tunda kama hili linakuwa na manufaa mengi sana. Maulama wanatuambia linatibu maradhi 70. Na katika vitu ambavyo kwamba vinapatikana kutokamana na zaitun ni mafuta yale yanayotokamana na kukamuliwa zaituni, na ni dawa kubwa sana mafuta ya zaituni, bali ni moja katika vitu ambavyo kwamba vinafukuza majini. Majini hawezi kukaribia na zaituni. Kwa nini likawa ni silaha kubwa dhidi ya majini? Maulama wanatuambia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitajalla katika jabali, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Mwenyezi Mungu alitajalla katika jabali la Tur, na pale katika Tur kulikuwa na mti wa zaituni, na ndio ule ule mti ambao kwamba Sayyiduna Musa alayhi salam aliona nuru kwa mbali, inni anastu nara. Aliposema Sayyiduna Musa alipokuwa pamoja na ahli zake wanapita kwa mbali, akaona moto, akasema mimi naona moto kule, wacheni kwanza nende nikaangalie niwaletee habari zake. Na moto kama wanavyotuambia maulama, kuna sampuli tatu. Kuna mudhi'atun muhriqa, kuna moto ambao kwamba unamwangaza lakini na wakati huo huo unachoma. Nao ni moto ule tuliozoea wa kawaida, moto wa kidunia. Lakini vile vile kuna moto ambao kwamba ni mudhlima na pia ni muhrika, moto wenye kiza lakini na unachoma kama moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe sote na moto kama huu. Lakini vile vile kuna moto ambao kwamba ni mudhia lakini sio muhrika, unatoa mwangaza lakini hauchomi, kama huo alouona Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuwa anapita maeneo ya Jabal Tur, Akaona moto kwa mbali ambao kwamba ilikuwa ni nur ya mti kama ule wa zaituni, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameashiria katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Akautaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mti kama huu wa zaituni. Kwa hivyo ni moja katika miti ambayo kwamba ina fadhila nyingi na ina afya nyingi katika mwili wa mwanadamu, matunda yake na vile vile mafuta yake ni mazuri sana kwa afya ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuapa na tini, lakini vile vile akaapa na zaituni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaapa na kitu cha tatu, wa Turi Sinin. Turi Sinin, baadhi ya maulama wanasema ni jabali lolote ambalo kwamba lipo pengine rangi ya green, lakini wengine wakasema Turi Sinin iliyokusudiwa hapa ni Turu Saina, Jabal Tur, jabali la Tur ambalo kwamba lipo katika mji wa Saina, ambapo kwa sasa ni katika nchi ya Masri ama Egypt. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniwezesha kupanda jabali hili mara tatu kipindi nikiwa masomoni Masri. Ni jabali kubwa refu, lahitajia masaa kulipanda, na kwa hakika kuna rauhania ya kimaajabu unalipolipanda hili jabali ukafika juu pale, unahisi kuwa hapa si pahala pa kawaida, ambapo Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa akienda akizungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu cha tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa nacho ni Tur Saina. Kitu cha nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa nacho wa hadha albaladil amin, na huu mji ambao kwamba ni wa amani, ambao umekusudiwa ama umekusudiwa mji wa Makka, mji ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka ndani yake, na mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anatolewa katika mji wa Makka akauangalia akiuambia, innaki la ahabbul biladi ilai ama ila Allahi, wewe ni mji ambao kwamba ni wenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile kwengine ni mji ambao kwamba wenye kupendekeza zaidi kwangu mimi. Kwa hivyo ni mji mtukufu, mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake nyumba yake tukufu ambayo kwamba ni Al-Kaaba Al-Musharrafa. Kwa hivyo vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo katika mwanzo sura kama hii tumesema ni vinne: Tin na Zaitun na Turi Sinin na Al-Balad Al-Amin. Nini ambacho kwamba amekusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na vitu hivi vinne? Baadhi ya maulama wanatuambia ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifungamanisha ama amevifungamanisha vitu hivi vinne na sehemu za kuteremka wahi, kwa sababu Tin inapatikana pande za Iraq, na hapo ndipo kulipoanza wahi kuteremka, ambapo kwamba ni Sayyiduna Nuh alayhi salam alikuwa katika mji wa Iraq, na ndipo kunapopatikana jabali la Al-Judi, fastawat ala al-Judi, pale safina la Nabii Nuh lilipokwenda kutua, jabali la Judi ipo katika nchi ya Iraq, jabali kama hili, ndipo kulipokuwa na miti ya tin. Lakini vile vile tukizungumzia mwanzo wa wahi, tukisema wahi wa mwanzo uliteremka kwa Sayyidina Adam alayhi salam, pia Sayyidina Adam anaingia ndani ya Iraq kwa sababu Sayyidina Adam ilikuwa ardhi yote hii iko chini yake, alipatikana katika ardhi yote kama wanavyosema maulama. Ama la pili lilotajwa ni Zaitun, na Zaitun inapatikana pande za Sham. Iraq tumesema Sayyidina Adam amepita na Sayyidina Nuh vile vile, lakini ndipo alipotoka vile vile Al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim vile vile ametoka Iraq, ndo mwanzo wa maisha yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja Zaitun, na Zaitun inapatikana pande za Sham, ambapo kwa sasa ni Syria, ni Jordan, ni Palestine na vile vile Lebanon. Na katika Sham ndipo kulipopatikana takriban manabii wote wa Banu Israila isipokuwa wawili tu. Sayyiduna Musa alayhi salam alikuwa pande za Masri na Sayyiduna Yunus alikuwa pande za Iraq. Lakini manabii wengine wote wa Banu Israil walikuwa katika Sham. Kwa hivyo kunaashiriwa kuteremka wahi wa Sham katika kutajwa Zaituni. Ama katika kutajwa Turu Saina kunaashiriwa kuteremka wahi kwa Sayyiduna Musa alayhi salam, kwa sababu kule ndipo alipopewa al-alwah. Kule Sayyiduna Musa ndipo alipokwenda kuzungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na cha mwisho kilichomaliziwa ambacho kwamba ni Al-Baladul Amin Makka, kunaashiriwa kuteremka wahi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika mji wa Makka, ambapo ndo mwanzo alipomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jabalu Hira, alipokuwa anaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ibada ndani yake. Lakini wengine katika maulama wakawa na mtazamo mwingine tofauti, wanasema kutajwa vitu hivi vinne hapa kunazungumziwa sampuli mbalimbali za dawa na vitu ambavyo kwamba vinaleta shifa kwa mwanadamu. Kitu cha kwanza kimetajwa ni tini. Tini ni dawa, na tumesema inaleta afya na ina faida nyingi za kiafya katika mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile zaituni, maulama wanatuambia ni dawa ya maradhi 70. Ukija katika Turi Sinin, mtu anaweza kuuliza Turi Sinin inakuwaje ni dawa? Waliozungumzia dawa wanasema Turi Sinin ilikuwa ni ramzi ya asali, kwa sababu asali inapatikana katika majabali asili yake, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu An-Nahl, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, wachukue wafanye majumba katika majabali. Na ndio sampuli nzuri zaidi katika asali, kwa sababu asali zipo sampuli kadhaa. Sampuli nzuri zaidi ni al-asalul jabali, asali ile inayotoka katika majabali. Kwa Mwenyezi Mungu alipotaja Turi Sina ama Turi Sinin, amekusudia nini? Ameashiria asali kwa kauli ya baadhi ya maulama, na asali fihi shifaa'un linnas, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kunapatikana shifa kwa wanadamu. Ni moja katika dawa kubwa sana kwa mwanadamu. Ama alipotaja Albaladul Amin, mji wa Makka, una mafungamano gani na shifa? Maulama wanasema ametaja hilo akikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Zamzam, maji ambayo kwamba yanapatikana katika mji wa Makka, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, shifau sukmin, ni dawa ya maradhi. Maji ya Zamzam ni dawa na pono kwa mwenye maradhi. Katika hadithi nyingine, lima shuribala, kwa kile ambacho kwamba kitanwiwa, yani ile nia ambayo kwamba utaitia katika kuyanywa ile maji. Kwa hivyo ukitia nia ya kupata shifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu na kukupa shifa. Kwa hivyo ikawa vitu hivi vinne ni ramzi ya dawa na shifa, ambayo kwamba kama tulivyotaja tini lenyewe na zaituni yenyewe pamoja na mafuta yake, lakini Turi Sinai kusudiwa asali ambayo kwamba inapatikana katika majabali, na Albaladil Amin Makka ikikusudiwa Zamzam. Wengine katika maulama akatuambia hapa kunatajwa vitu vinne ambavyo kwamba mwanadamu anavitumia sana na anavihitajia katika maisha yake. Tin ikiwa ni ramzi na alama ya chakula, kwa sababu tini inaliwa. Zaitun ikikusudiwa mafuta, kwa sababu mwanadamu anahitajia mafuta katika kupika, katika kuwasha, kujipaka, katika vitu mbalimbali. Lakini vile vile Albaladul Amin ama Turi Sinin kuna kusudiwa kinywaji ambacho kwamba ni asali, na Albaladul Amin kuna kusudiwa vile vile kinywaji kuoga ama kujisafisha mwili ambayo kwamba ni inapatikana kwa kupitia Zamzam. Kwa hivyo chakula na mafuta na kinywaji ambayo kwamba ni na asali na ikhtisal, kujiosha na kujisafisha na kuoga ambayo kwamba inapatikana kwa kupitia maji ya Zamzam. Kwa hivyo watini wazaituni wa turi sinina wa hadha albalad alamin. Kauli ni nyingi kama walivyoziashiria maulama. Tumesema kuna wale ambao kwamba wamesema imefungamanishwa na wahyi, Akapatikana kule Sayyiduna Ibrahim alayhi salam pamoja na Sayyidina Nuh katika mji wa Iraqi, lakini vile vile katika Sham kukapatikana Anbiya Bani Israil, na Masri akapatikana Sayyidina Musa, na Makka akapatikana mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuapa na vitu hivi vinne akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo kwamba ndio zuri zaidi. Yani katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kiumbe aliyeumbwa kwa shakli iliyokuwa nzuri kama mwanadamu. Walhamdulillahi ala dhalik. Baadhi ya maulama watuambia ahsani taqwim maana yake ni kuwa amenyoka mwanadamu tofauti na viumbe vingine, kwa sababu kuna wengine manyamshi ala batnihi, kuna wale viumbe ambao kwamba vyatembea kwa kutambaa kwa kupitia matumbo yao kama nyoka. Kuna na viumbe vingine ambavyo kwamba yamshi ala arba, wanatembea kwa miguu minne kama nyani, kama ng'ombe, mbuzi. Lakini na vile vile kuna wale ambao kwamba yamshi ala rijlaini, wanatembea kwa miguu miwili kama ndege, lakini hajanyoka kama mwanadamu. Mwanadamu anatembea kwa miguu miwili lakini akiwa amenyoka. Hii ni moja katika maana na tafsiri za ahsani takwim ambazo kwamba wamezitaja maulama. Lakini wengine wakasema ahsan taqwim ni ahsan fitra, yani fitra ambayo kwamba ndio bora zaidi. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika fitra iliyokuwa nzuri, yani tofauti na fitra za wanyama, isipokuwa sasa akipata wenye kumpoteza baadaye ndio humpoteza, lakini asli yake huumbwa katika fitra na maumbile yaliyokuwa mazuri kabisa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia, thumma abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunasiranihi, ataumbwa mwanadamu katika fitra ya tauhidi na nzuri, lakini kisha babake ama wazazi wake watamtia ima katika mila ya Kiyahudi ama ya Kimajusi ya kuabudu moto ama ya Kinasara. Hayo ni mambo hutokea baadaye, lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika fitra ambayo kwamba ni nzuri na yenye kukubali tauhid. Lakad khalaqna al-insana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutilia taukidi, hakika tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Na maulama wanasema mafungamano ya aya hii na aya zilizopita ni kuwa mwanadamu ikiwa atashikamana na vitu vinne vilivyotanguliwa ambavyo kwamba ni venye kumpa afya katika mwili wake, tukiitabiri zile dawa tulizozitaja, lakini vile vile ni yenye kumpa imani katika kwa kupitia wahyi ule uliotajwa uliofungamanishwa na vitu hivi vinne, basi anakuwa katika ahsan takwim, anakuwa katika umbile lilokuwa bora, yani kiafya anakuwa yuko sawa, lakini na vile vile ndani mwake moyo wake unakuwa umesheheni imani. Lakini ikiwa atavipuuza hivyo, akapuuza wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapuuza vile vile kufuatilia vitu ambavyo kwamba vitakuwa ni venye kuutibu mwili wake, atakuwa ni mwenye kuwa duni na mwenye kurudi chini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hiyo aya hiyo akatuambia thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini ya chini kabisa. Baadhi ya maulama watuambia asfal safilin ni adarkil asfal minan nar, wakizungumziwa hapa wanafik. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa kama hii, ambao kwamba watakuwa katika shimo la chini kabisa katika moto wa Jahannam. Na ndio maana maulama wanatuambia mwanadamu ni khiari yake na ni chaguo lake, ima ajinue katika daraja ya juu ama ajishushe katika daraja ya chini. Mwanadamu ima atajiinua katika daraja ya juu, bali aweza kufika daraja ya malaika pindi atakapokuwa ameshikamana na taa, amefata yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameepuka yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, anainuka daraja mpaka anafika daraja ya malaikia. Lakini wakati huo huo mwanadamu ikiwa atayapuuza yote hayo, Basi anaweza kushuka kabisa chini. Sisemi akafika daraja ya hayawani, la, akafika daraja iliyokuwa chini ya daraja ya hayawani. Ulaika kal an'ami bal hum adall, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ni kama hayawani, bali wao ni wapotevu zaidi, afadhali mahayawani. Kwa hivyo chaguo linakuwa ni kwake yeye mwanadamu pale atakapotaka ama atakapopendelea kujiweka, ima awe katika a'la illiyin, awe katika juu, level za juu kabisa, katika daraja za juu kabisa kwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ama awe katika asfal safilin, awe katika mashimo ya chini, katika daraja za chini kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa katika hili kundi la pili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia isipokuwa wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mambo yaliyokuwa ni mema, hawa wana ujira usiokatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataupa ujira mkubwa wa kudumu, yani watakwenda kupata janna ambayo kwamba watakaa ndani yake milele, khalidina fiha abada, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza nini haswa kinachokufanya wewe ukawa unaikadhibisha siku ya malipo? Yani siku yote haya tunayoyafanya hapa dunia ni amali, hakuna hisabu, lakini kuna siku ya hisabu kama alivyotuambia Sayyidina Ali katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anasema aqbalat ad-dunya mudbira wa aqbalat al-akhira muqbila wa likullin fihima banun fakunu min abna'i ad-dunya wala takunu au fakunu min abna'i al-akhira wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Anatuambia Amirul Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha, asema aqbalat ad-dunya mudbira, hii dunia inatupa mgongo inaenda, lakini vile vile aqbalat al-akhiratu muqbila, akhira imetukabili na inakuja. Walikulli wahidin minhuma banun, na kila moja katika hivi vitu viwili dunia na akhira vina watoto. Sasa jichagulie mwenyewe wataka kuwa katika watoto wa dunia ama watoto wa akhira. Asema fa innal yawma amalun wala hisab, duniani hapa leo tunafanya amali hakuna hisabu, lakini waghadan, kesho akhira, hisabun wala amal, kuna hisabu wala hakuna amali. Kwa hivyo kuna siku ya hisabu, kuna siku ya kufufuliwa kwa wale ambao kwamba wanaikadhibisha siku kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahutubia kwa kuuliza ni kipi ambacho kwamba kinakufanya uwe utaikadhibisha siku kama hii ambayo kwamba ni siku ya malipo. Kisha akamalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kama hii akisema alaysa Allahu biahkamil hakimin, bala alaysa Allahu, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ndio ahkamul hakimin, hakimu aliyekuwa mbora zaidi kuliko mahakimu wengine? Mwenyezi Mungu ndio ahsanul khaliqin, ndio mbora wenye kuumba, ndio hakimu aliyekuwa mbora, ndio mbora wa kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ahkamul hakimin? Unadhani hivi utaasi katika huu ulimwengu kisha usiende kufanywa hisabu? Ama kwa yule ambaye kwamba amefanya taa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakwenda kumpa mazuri? Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahkamul hakimin. Hakuna hakimu ambaye kwamba ni hodari katika kuhukumu, hodari katika kupanga, ni mwenye hikma ya zaidi katika kuumba kwake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila alichotupangia, alichotuamrisha kina manufaa na sisi, alichotukataza kina madhara na sisi. Kila kile ambacho kwamba ametupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajua hikma ndani yake katika kutupangia kitu kama kile. Yeye ndo ahkamul hakimin Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii, Surat At-Tin ama Wat-Tin kama walivyoita baadhi ya maulama, ameashiria mambo kadhaa.
Kwanza ameapa na vitu vinne kama hivi tulivyovitaja, tukasema baadhi ya maulama wasema ni ishara ya kufungamanishwa vitu hivi na sehemu za kuteremshwa wahi, lakini vile vile wengine wakasema ni vitu vinne ambavyo kwamba anavihitajia zaidi mwanadamu katika maisha yake: chakula, kinywaji, kuoga na vile vile mafuta. Lakini vile vile maulama wengine wakatuambia ni vitu vinne ambavyo kwamba kunapatikana ndani yake dawa na shifaa kwa maradhi mbalimbali, ambapo kwamba ni tini na zaituni, Turi Sinini ikikusudiwa asali inayopatikana katika majabali, na Albalad Alamin, maji ya Zamzam yanayopatikana katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha fadhila ya vitu kama hivi, lakini vile vile anatujuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wale ambao kwamba watashikamana na manhaji na mfumo ambao kwamba ametupangilia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika daraja za juu. Alladhina amanu, walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema. Lakini waliokwenda kinyume, waliokufuru na wakafanya maovu, watakuwa chini kabisa katika mashimo ya chini, waliyadhu billah. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamalizia sura kama hii kwa kubainisha hikma kubwa alokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uhodari wake katika kuhukumu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.